Wachambuzi wetu waliopita kwenye lile kundi la Yanga walikuwa wanasema kama haya maneno angekuwa anasema mwalimu au kiongozi wangeshangaa kidogo, lakini kama ni mshabiki au msemaji, msemaji anaweza kusema chochote tu, alafu baadaye yakija kinyume akasema jingine.
Ndio. Sababu kazi yake ni kusema.
Lakini mimi ninachotaka kusema hapa ni kwamba
Ndio.
hakuna kundi gumu na hakuna kundi rahisi. Hakuna kundi gumu, hakuna kundi rahisi, kwa sababu unapokuwa na timu inakuwa imejiandaa kwa mashindano, haichagui nataka nikashindane na nani au yupi sitaki kushindana naye.
Wala hakuna kundi rahisi. Ndio. Ndio. Kwa mashindano mbalimbali. Ndio.
Mnakuwa mmejiandaa kwa mashindano.
Kwa mashindano.
Kwa hiyo yoyote atakayekuja mbele yenu mnashindana naye, isipokuwa tofauti ni kwamba kuna vitu kama uzoefu, aina ya wachezaji ulionao, wamekaa pamoja muda gani, aina ya kocha ulionayo.
Mnashindana naye. Okay. Ndio. Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikawa ni tofauti kutoka timu moja kwenda nyingine, na vitu vingine ni kama vile unatumiaje uwanja wa nyumbani, home advantage.
Kwenda nyingine. Ndio, home advantage.
Hilo lipo kwenye soka la duniani kote.
La duniani kote.
Sasa mimi sina wasiwasi na Simba Sports Club kwenye uzoefu.
Ndio. Kwenye swala la uzoefu huna wasiwasi na Simba Sports Club.
Sina wasiwasi kabisa na Simba Sports Club, sababu sehemu kubwa ya viongozi ambao pengine mimi nimefanya nao kazi katika kipindi hicho bado ni wale wale.
Ndio.
Kwa hiyo uzoefu kuna wako wengi, Moni yule yule, kwa hiyo ana uzoefu na haya mambo.
Mfano Try again ni yule yule.
Try Again ni yule yule, na Mangungu naye anakuja anazoea kwa kipindi ambacho amekaa, si mgeni tena, anaanza kuyazoea.
Okay. Anakuja ndio. Ndio.
Alafu kuna watu tofauti tofauti wengine wako ndani kule, meneja ni mtu mzoefu sana wa michuano hii, bwana Patrick Rweyemamu, wajumbe wa bodi wameanza kuzoea na hawawezi kuwa wageni kila siku.
Wajumbe wa bodi. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo heshima ya uwanja wa Mkapa mimi nafikiri lazima tuilinde.
Yani ile slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu na iendelee.
Wakati mimi nikiwa pale kama mwenyekiti, tulikuwa tuna mtu anaitwa Haji Sande Mandaro, anamwambia kwa Mkapa hatoki mtu, hata uje na mamako mzazi hutoki.
Hatoki mtu. Hatoki mtu.
Lakini hao watu bado wapo wanaoweza kufanya hayo mambo. Kwa hiyo ni vizuri, nachoshauri tutumie vizuri uwanja wa nyumbani, kwa sababu tumepangwa na Waarabu.
Ndio.
Waarabu mimi nawajua, nimepata bahati ya kwenda karibu nchi zote zile ambazo ziko pale Mediterranean, Misri, Algeria, Tunisia, Morocco, Mauritania.
Ndio.
Hawa watu wakiwa nyumbani wasikie Waarabu wakiwa huku,
Wakiwa nyumbani ni watu hatari kweli kweli.
hatari mno. Wanajua sana kutumia uwanja wao wa nyumbani, fitina zote wanazijua, ziko moyoni,
Fitna zote wanaishi nazo ziko moyoni. Wakija huku wanaakti kama watu wema.
ni hatari.
Na ndio maana kuna wakati wanakuja paka na mabouncer, sababu wanajua walichokifanya nyumbani sio chema.
Ndio maana kwanza yani ni katika kujitilia mashaka, wameshawafanyia ubaya, sasa wanajitilia mashaka, hawa tumewafanyia ubaya, huko kwao itakuwaje?
Kwamba tushaharibu sasa huko kwao itakuwa ubwela.
Kumbe wajua kama Watanzania ni watu wakarimu.
Yani kwetu tumewafanyia ubaya, kule kwao lazima itakuwa ubwela.
Kumbe kwa hiyo unachowapa tahadhari Simba ni kuangalia Waarabu hasa nyumbani kwao, na nawashauri wautumie vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa.
Umeona sasa? Ndio. Uwanja.
Lakini jingine la mwisho,
Ndio.
wasibweteke sana na hawa wa Angola, wakawadharau kupita kiasi.
Bravo.
Mpira hauko hivyo.
Na hapo kwenye kudharau KADUGUDA, kuna wakati nikiwa nawasikiliza mashabiki wa Simba wanavyoamini kwamba ili kundi la Simba ni mchekea, wanasahau kwamba alishakuja Jwaneng Galaxy hivyo hivyo, mzaa mzaa ukatunga usaa, kikawakuta cha kuwakuta, hawatosahau.
Mpira hauko hivyo. Ndio. Ndio, ndio. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Mpira una matokeo ya katili.
Okay.
Ni katika michezo yenye matokeo katili, mpira wa miguu.
Ni mpira wa miguu.
Na ndio maana unakuta mtu kabebwa kwenye machela pale, anapelekwa, anakimbizwa Muhimbili, yuko pale uwanjani, alichokwenda nacho kichwani sicho anachokiona pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Matokeo yake ana collapse, anaanguka, anapelekwa hospitali.
Ala. Hospitali.
Kwa hiyo watu wasiende na matokeo.
Lakini KADUGUDA, mashabiki wameweka zaidi ya 90% kwamba wapo kwenye kundi jepesi sana, na wanakwenda mbali, wanasema tusipocheza finali, wanasahau kwamba ni group stage, kwamba hata kama ni timu chekea basi tutaishia nazo hapa hapo, huko mbele lazima tutakutana na visiki vingine toka makundi mengine, lakini wanakuambia tusipokwenda finali ni sisi tu. Unadhani ujasiri huu wanaupata wapi?
Na je, unaungana nao? Yaani kwamba unaiona Simba kwenye hatua hii ya group stage kwa uchekea huu unaodaiwa, ni kweli Simba hapa kutoboa ni must?
Unajua mwanzo wa mvua ni mawingu. Lakini bado narudia kama nilivyoanza mwanzoni. Shabiki anaweza akasema lolote. Kwa mfano, shabiki amesema leo tunawapiga 6. Alafu hawakupigwa 6. Nini kinatokea? Hakuna atakayemuuliza.
Kabisa.
Lakini sio kiongozi au kocha, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo shabiki anaweza akasema lolote, lakini mimi nimesema sina tatizo na Simba. Uzoefu walionao, timu yao ina vijana wengi wapambanaji, wanaweza wakafanya lolote. Kwenda fainali ni jambo la kawaida.
Ala?
Ni jambo lipo.
Simba kwenda fainali kama vijana wao watapambana Jambo la kawaida.
ni lipo. Haizuiliki.
Yaani ni mapema
mwenye garantia kwenda fainali. Tunashindana.
Okay.
Na malengo yetu ni kwenda fainali. Kwa hiyo inategemea tutakavyochanga karata zetu.
Allah.
Kwenye makundi Katika timu mbili ambazo zitavuka kwenda robo, Simba naiona imo.
ndio. Kwenye makundi timu zitakayovuka kwenda robo, Simba unaiona
imo. Kama watafanya mambo mawili. Watautumia vema uwanja wa nyumbani.
Okay.
Na watajipanga kwenda kuwadhibiti Waarabu. Unajua hii mipira inacheza kwa strategy. Nilikuwa nakupa kisa kimoja wakati mimi ni mwenyekiti pale. Tulienda Vita Club kule Kinshasa, tukapigwa goli 5.
Kongo,
Tukaenda Boge la Arab tukapigwa goli 5. Lakini tukasema hivi, katika hawa wababe wawili walitufunga goli 5-5. Lazima mmoja abaki, niende na mmoja.
mimi
Watu wakashangaa, inawezekana kweli mzee Kaduguda?
Yaani, Katika waliotupiga 5, mmoja lazima abaki, ila twende na mmoja.
inawezekana. Twende na mmoja, mmoja abaki na 5 zake. Tukaenda na Al Ahly. Tukaenda naye robo.
Vita mkambaki.
Vita akabaki. Akabaki anaweweseka. Kwa hiyo ni strategy.
Okay.
Ukijiwekea strategy, ukaweka na malengo. Mpira unachezwa kwa malengo. Bila malengo hamwezi kufika kokote.